Kwanza kwa kipekee lazima kuwashukuru wote ambao wamesapoti challenge.
Zai
Tumekusanya 2,470,000 na kwa niaba ya mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu hii kwa kutoa zawadi kwako wewe, na mimi kama mwakilishi tu kwa niaba na ukabidhi hapa msemaji mpe nani?
Mzumbe, simu yako
Mpe golikipa Djigui Diarra. Hizi ni 2,470,000. Tulianza challenge jana saa 11 jioni na leo saa 6 kamili tumefunga challenge. Kwa hakuna mtu yoyote kunitumia fedha yoyote. Mimi nishafunga rasmi na fedha nimeshakabidhi kwa golikipa na msemaji. Kwa mtu ambaye atatuma, usitume kwa sababu namba hii itaweka block ili watu wengine wasipate changamoto. Lakini kipekee msemaji, lazima niwashukuru watu ambao wametoa pamoja na changamoto zingine. Shukrani.
Shika jiji.
Simu yako Mzumbe, Mzumbe.
Basi umetosha, umetosha. Golikipa kaumia, sema asante, umemaliza. Basi.
Nafurahi.
Ah, mpeleke Carlos. Kipa mpeleke.
Chukua chukua chukua.
Pita huko. Pite kwa hapa Carlos. Jigi, pita huko, pita huko.
Game ilikuwa hivyo, maanake kwenye tuliona kwenye TV mkiuza na chupa, ilikuwaje?
Yeah, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, na katika yale malengo ambayo yalitupeleka Algeria hatujafanikiwa kupata pointi tatu, lakini tunasema alhamdulillah tumepata pointi moja, pointi ambayo kwenye Champions League hatua ya makundi tuipata away kwenye nchi kama Algeria, una kila sababu ya kujipongeza. Mazingira ya mchezo yalikuwa magumu kutoka tunawasili siku ya mchezo mpaka tunaondoka. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu ya fakta mbalimbali. Kwanza, hali ya hewa ilikuwa ni changamoto. Tunatoka huku nyuzi joto 30, 31, tunakwenda taifa ambalo nyuzi joto inakuja mpaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wa adapt kwa haraka. Tulikuwa na siku mbili tu za kuadapt hiyo hali ya hewa na kufanya mazoezi kwenda kwenye mchezo. Lakini pia mazingira, of course, sasa hivi kwa uzoefu ambao tuko nao, hii haiwezi kuwa excuse. Unapokwenda nchi za Kiarabu, wakiwa tena wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza, lazima mchezo wa pili kuwe na vitu vingi. Mashabiki wao ni mashabiki ambao wana demand muda wote. Iko pati moja ambayo ni pati nzuri ya mashabiki wao na iko pati nyingine ni pati mbaya. Pati ambayo sisi wa Tanzania tutakiwa tujifunze, tusipende timu zetu kwa maneno, tusipende timu zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tufanye kama ambavyo nchi za kaskazini zinafanya zinapokuja timu zao. Yes, Kabilio wamekula chuma 4 mechi ya kwanza, lakini ndani ya masaa matatu tiketi zimeuzwa, zimemalizika, tiketi 55,000. Sio jambo jepesi.